Matamasha makubwa ya vilabu vya Tanzania imeanza siku ya Jumamosi Simba, siku ya Jumapili Young African. Ukizitazama squad za timu zote mbili, tusianzie kwenye squad, tuanzie kwenye tukio ambalo nimepata SMS nyingi sana la mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuitwa pale chini, lakini hakupewa nafasi ya kuongea. Nini ambacho unadhani kipo ndani bado fukuto ile linaendelea ama ni kawaida mwenyekiti anaweza asiongee?
Kiuhalisia haikuleta picha nzuri kwa sababu watu watamani kumsikia mwenyekiti naye anazungumza kitu gani. Lakini nani alikuwa anatamani kumsikia mwenyekiti?
Sio ni Simba.
Ndo hapo inapokuja, kwa sababu wanaotamani kumsikia mwenyekiti angeongea chochote sio mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa Yanga ndio wanatamani kusikia mwenyekiti anaongea kitu gani. Kwa nini nakwambia hivi? Siku zote nakwambia Waswahili, akufukuzae akwambii toka.
Akwambii toka.
Tafsiri ya Mangungu kwa kile kilichotokea jana juzi, si ndio? Alipaswa kujua kwamba yeye yuko upande gani kwenye timu ile. Yaani alipaswa kuelewa kabisa kwamba kwa sababu let's say kazungumza Mangungu alafu pale yuko Mo hajazungumza, unafikiri mashabiki wangefurahia?
Hapana.
Wasingefurahia. Kwa hiyo tafsiri yangu mimi nilivyoitazama kwa lile tukio ni wazi kabisa kwamba anapaswa kuelewa yuko upande gani kwenye hiyo timu, kwa sababu kama ingekuwa ni mtu ambaye ana nafasi hiyo, si ndio? Kama kweli mwenyekiti wa klabu, manake mashabiki na wanachama wake wangeraizi azungumze chochote.
Kwa mantiki hiyo Mangungu, yani Simba wenyewe hawamhitaji Mangungu.
Of course mimi na tafsiri hivyo kwa sababu ye mwenyewe amekuwa nomo, mashabiki uwanjani hakuna aliyepiga kelele kwamba hatumsikia anaongea, kwa sababu mashabiki wanajua. Yaani mashabiki kuna kipindi wakikuhitaji hauhitaji hata mtu akupigie debe fulani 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 fulani.
Kabisa. Tumeona kwenye mkutano wa Yanga hivi juzi, injinia amepita, hata amemaliza.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo nafikiri ni tafsiri si nzuri kwake yeye. Kwa nini mimi sijajua iko hivyo? Sitaki kuingia sana ndani, lakini nafikiri
Kuna shabiki mmoja anazungumzia, aliulizwa mwenyekiti akuzungumza, akasema ulimuona mwenyekiti alivaa mavazi gani? Kwa na mavazi, ukisikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba kama amemhukumu mwenyekiti wa Simba.
of course sasa shabiki huwezi kumtafsiri kwa jezi au nini, lakini
Kwa sababu Lakini kiongozi anaweza kutafsiri kwa jezi. Kiongozi wa klabu kama mwenyekiti hajavaa jezi ya Simba.
hapana, huwezi kumtafsiri kama mshabiki au mwanachama kwa kupitia jezi.
Kwa as usual.
Ni kawaida tu, kwa sababu anaweza kavaa nguo yoyote as long as hajavaa rangi ambayo ni tofauti na klabu yake.
Hivi pashe nini Simba ngapi Mangungu avae jezi kwenye matamasha, kwenye event zao kubwa kama hizi?
Sijafuatilia exactly, lakini nafikiri sidhani kama kuna tamasha amevaa jezi.
Hajawahi.
Sitaki kusema hajawahi, ila sikumbuki, ila inawezekana hajavaa, kwa sababu moja kati ya malalamiko mengi ya mashabiki ni kumuona hajavaa jezi pia. Sasa najiuliza, kwani jezi inahusika nini kwenye nafasi ya kiongozi?
Au hawampi, wanamnyanyasa.
Kumpa jezi? Sasa yule anahitaji kupewa, sana chukua mwenyewe.
Wapi? Inawezekana labda anao kuchukua jezi mtihani.
Yaani kuna unajua
Kwa sababu kama Christos Magoli yeye amesema amenyang'anya mic. Hivi ulimuona pale akinyang'anya?
Alilazimisha kuongea kwa sababu hakupewa kuongea na mwenyekiti wake, ndio.
Au manake inawezekana wote wakuwa kwenye utaratibu wa kuzungumza.
Inawezekana kwa mfano yule nani Magoli aliongea sekunde ngapi? Si kuita tu wana Simba, inasemekana usajili haujafungwa, tuwe tayari. Si ni basi tu walichozungumza nini?
Kwa na yeye alichokijibu mwenyekiti wakati tunamuuliza waandishi wa habari kwamba vipi usajili, akasema muulizeni alosema.
Si unaelewa hizi style.
Asema mzee wako wala.
Unajua bahati mbaya.
Kwa hiyo kuna usimwambie mzee wako atundike na lugha tu. Mbona mzee kama hajasika?
Kwa hiyo ni hivyo kiuhalisia. Kwa mujibu wa taarifa yako hiyo, sidhani kama imekuwa na picha nzuri.
Sawa, tuachane na taarifa hizo.
Ila yeye yuko nomo, hana shida. Aongee asiongee hana tatizo.
Anaonekana kabisa yuko baada ya dakika 90 tukashuhudia mchezo. Nini ambacho umekitazama kwenye kikosi cha Simba? Wachezaji wapya. Fahamu Simba tumeweza kuiona muda mrefu kidogo kwenye michuano ya Kagame. Lakini katika mchezo husika dhidi ya Polisi ya Kenya, kuna kitu ambacho umekiona baada ya michuano ya Kagame? Au bado mwamuzi anaficha mbinu? Nani mwalimu anaficha mbinu?
Sasa ile sio mechi ya Nataka kuonyesha nini unacho. Ni mechi ya kuonyesha wachezaji mbele ya mashabiki wao na wanachama wao na viongozi wao kwamba timu ilionisajilia ndio hii hapa. Sasa kazi yangu mimi ni moja tu katika hii timu, kuwatafutia wachezaji ambao watakuwa ni namba moja kwenye kuendea yale matakwa ambayo mmenipatia. Hiyo ndio moja kati ya kazi kubwa kwenye matamasha kama yale, kwa sababu ni mechi ambayo haichezwi kwa ajili ya kupata result kwenda mbele zaidi, ingawa mashabiki wanahitaji furaha. Mashabiki wao hawahitaji si kufungwa kutaka sare, wanahitaji ushindi ili waione timu yao. Yaani timu ikishinda ndio wanaamini wana timu. Yaani timu ikifunga wanaamini hawana timu.
Hawana timu ndio.
Lakini kwenye mpira
Na baada ya kufungwa tumeona kelele zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki.
na of course wamesema wameona kabisa kwamba idara ya ushambuliaji bado haiko sawa, wanaamini hicho kitu. Sasa mimi sitaki kukaa kwenye nafasi ya ushabiki. Mimi nikae kwenye nafasi ya technical, kwa sababu ukijaribu kumtazama mwalimu ajaribu kuweka booster la kwanza first half, wachezaji ambao kidogo maturity yao ni kubwa, ambao kidogo wanaelewana kadhaa, Ismail Tule, Ashinde Loko, Kibabage, Duchu wamecheza wote msimu uliomalizika. Kwenye kiungo alikuwepo Kagoma, akaongezeka Jabal, si ndio? Libasse akaanza Anset Ura kushoto, wanafahamiana vizuri. Akawepo kwenye kiungo pale Morris Abraham alikuwepo na juu kabisa alianza Mpanzu. Kwa hiyo it almost karibia kikosi ambacho kilianza vizuri msimu uliopita, kilomaliza vizuri, kilikuwa kimeanza. Lakini second half akabadilisha timu nzima. Kubadilisha timu nzima, Hussein Abeli, sijui akaja nani kwenye kiungo pale, Semfuko akaja kucheza na Vidatus Masinde, baadaye akaja tena kucheza nafasi hiyo Hussein Mbegu, alifanya rotation. Ni wale vijana ambao wapo lakini still bado hawajapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi. Lakini mwisho wa siku akapoteza. Nini ambacho mwalimu amepata pale baada ya kupoteza? Tafsiri yake ni kwamba baada ya kupoteza anaona okay, kosa la kupoteza lilipitia pale, katokea pale, katokea pale. Naye alipaswa kuwa responsible kwenye ile tukio ni fulani, hakuweza kufanya. Atamuelekeza, si ndio? Kesho hatafanya tena lile kosa. Ndio maana mwalimu siku zote anasema learning through mistake.
Yes.
Lazima ujifunze kupitia makosa.
Tia makosa.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea. The same mechi kaisha kwa bao 1-0, Simba kapoteza dhidi ya Police Kenya. Anafungwa na nani? Na Elvis Baranga Rupia ambaye anawafahamu vizuri.
Vizuri.
Lakini pamoja na hivyo ile timu Kenya Police ilikuwa na Ernest Malonga. Ernest Malonga alikuwa Singida Black Stars fullback ya kushoto, lakini baadaye akaenda Coast. Katika msimu wa 25 26 raundi ya kwanza I think kama sio raundi ya kwanza basi ni raundi ya kwanza, ile sare ya bao 2-2 ya Coastal Union na Simba Sports Club kwenye uwanja wa KMC. Bao la pili lilifungwa na Ernest Malonga ambaye alikuwa kwenye Coast ya Coastal Union kwa wakati ule. Kwa hiyo walicheza na timu ambayo wanaifahamu au wanawafahamu vizuri kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo sikushangaa sana kwa kile ambacho kilitokea kwa sababu ni tamasha na mwalimu alipata nafasi ya kuanzia.
Sawa, baada ya siku ya Jumamosi tukaenda kwa siku ya Jumapili. Bali na maekaeka yao yote tunakwenda kutazama katikati ya uwanja, ndiko ambako kwenye maana zaidi. Yanga anapoteza mabao mawili dhidi ya timu kutoka pale nchini Kongo. Peter Shalulile, wa jina wako Shashaman, way back sana ulisema kwamba una shida naye. Kile ambacho Yanga nao wamekifanya, wamepoteza, wanakwenda katika mchezo dhidi ya Simba. Kitu gani ambacho wamekingamua? Yanga walijifungia Vic Town, hatukuiona timu yao.
Ndio.
Tumeiona siku ya jana. Kuna kitu kipi ambacho kinaweza kikaja kwa timu yao?
Yeah, ukijaribu kutazama asilimia kubwa ya sajili za Yanga zinaonyesha kuna kitu wako nacho. Yaani ukiwatazama wachezaji wa Young Africa, Faruku Kamara kwenye ulinzi, Fredi Ngoma kwenye kiungo, ukiangalia kina Sheikh Toure, kina Albert Kangwanda, Zakwani, ukiwatazama wanakuonyesha kwamba wana kitu cha kufanya. Yaani wanakosa time bado, yaani kuna kitu hawajakitengeneza bado, yaani kuna vitu havijatoka kwenye miili yao kuadapt mazingira ya hapa. Wanaonyesha wana kitu. Lakini kitu cha pili ni timu bado haijawa connected, haijapata muunganiko, haina chemistry. Kwa tafsiri gani? Yanga hii ilikuwa ni mechi yake ya tatu jana ya tunaita kirafiki kwa sababu ya pre-season.
Mbali na zile za kujifungia kwenye
Kwa bado kuna vitu vingi vya kujifunza kwenye mechi hii. Tafsiri yake ni kwamba timu wanayo lakini bado haijapata nafasi ya kuwa connected. Walau Simba mchezo wa juzi walikuwa ni mchezo wao wa tano waenda kucheza. Michezo minne wamecheza Rwanda. Mchezo mwingine wa tano wameucheza Jumamosi hapo kwenye siku ya kilele cha Simba Day. Tafsiri yake ni kwamba mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu wanatafuta connection hiyo hiyo, si ndio?
Mchezo wa 4 mpaka wa 5 walau uonyeshe kitu cha ziada. Ndio maana tumeona domination ya first half kwa upande wa Simba ilikuwa ni kubwa. Lakini kwa Yanga jana dhidi ya Aigles du Congo haikuonyesha hicho kitu kwamba Yanga wana dominate eneo gani. Yaani haukuona kabisa kwamba Yanga ni sehemu gani wame overload kwa du Congo. Yaani ilikuwa ni kama twende tunakuja, tuko open. Yaani mimi nakuja na mimi nakuja. Yaani kwa sababu mwalimu hajapata muda huo wa kukaa na timu kwa muda mrefu, hafahamu nani ni nani kwenye nafasi hiyo. Kumbuka kuna wachezaji wengine ni wapya, yeye anawaona kwa macho yake kwa mara ya kwanza, kina Ibrahim Hamadi, wakina Nondo Mwamnyeto, anaambiwa tu ndo nahodha, squad yake ile msimu uliopita ilikuwa ni hii hapa. Still akina Jobu hawajapata nafasi bado, wanaingiza majeraha. Kwa hiyo si rahisi kuitafsiri Young Africa kwamba ni timu hii hapa. Lakini ni rahisi kumwambia mtu kwamba Yanga wana wachezaji wazuri lakini bado hawajapata timu.
Wazuri. Muunganiko.
Sasa wanaelekea kwenye ngao, si ndio? Kwenye ngao ya jamii. Mwalimu kwa mpango kazi ambao yuko nao baada ya kuitazama timu yake kwenye mazoezi, maana alicheza mechi mbili kabla ya mechi ya jana, wakashinda goli 7-7 dhidi ya B19 dhidi ya Magereza kule Avic Town, wakashinda goli 7. Lakini zile ni timu ambazo ni average, yani timu za chini kabisa. Kwa hiyo timu za chini manake hata poor marking zao lazima ziwe poor. Kugundua kwamba nani ana daraja kubwa kuliko mimi ni nani inakuwa ni kitu kigumu. Lakini walipata goli 7. Wamekuja kupata test ya timu ambayo ilipaswa kuwa timu ya mwisho kucheza nayo, lakini imelazimika kucheza nayo kama timu ya tatu kwenye pre-season. Lazima utaona kile kitu. Na hata of course wamejitahidi, kwa sababu kwa timu nyingine hupaswa hata kupata goli kwa jinsi ambavyo Du Congo alivyo. Du Congo watu wanaiona ni kama timu ya kawaida, lakini ni timu ambayo kwanza mmiliki wake ni msaidizi wa ushauri wa kimkakati wa rais wa Kongo Felix Tshisekedi, anaitwa Vidinye Kashinda, ndo mtu ambaye anamiliki ile timu na ameinunua ile timu sio muda mrefu sana, 2023 alivyoinunua akaibadilisha jina ndio ikaitwa Aigles du Congo.
Jamaa ndio mmiliki wa timu.
Yuko nayo pale ile timu, ameongeza majina makubwa kwenye nafasi ile. Amemchukua Zemanga Soze akitokea TP Mazembe.
Fundi kabisa. TP Mazembe.
Amechukua kina Helnest ambao wamekuwa kwenye nafasi ya ulinzi, ambaye alipatia ubingwa wa ligi kuu ya Kongo kwa msimu uliopita, mlinzi wa kati. Wakina Aliou Sidibe mlinda mlango yule ambaye anatokea Senegal yuko pale. Kwa ukijaribu kutazama, amejaribu kugroup wachezaji tofauti tofauti, na sio hao tu, ana wachezaji mpaka kutoka Ufaransa kwenye ile timu. Kwa ukijaribu kutazama, wana wachezaji wakubwa ambao Young Africa wamekuja kukutana nao kipindi ambacho wao wanatengeneza timu yao.
Kasheni.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuzungumzia matokeo yaliyopatikana kwa kile ambacho amekifanya.
Bwana, kwa kumalizia, Mwijage umemtazamaje? Bwana mdogo Mwijage.
Nafikiri sio peke yake. Mwijage ni Izebola, tunazungumzia ni mtu wa mpira, na nafikiri tukiwaambia watu kwamba kwa nini aliyewahi kwenda nje kujaribu majaribio yao ya mpira kwenda kucheza nje, watu wanaweza kuwa wanaelewa.
Wanaweza wakaelewa saizi.
Unajua mchezaji akiwa KMC anaonekana hajui mpira, mchezaji akiwa Mashujaa anaonekana hajui mpira, ila mpaka aje Simba na Yanga anaonekana anajua mpira.
Kabisa.
Ndio tafsiri yetu ya mashabiki wengi wako hivyo. Nafikiri sio Mwijage peke yake. Saleh Mahsen bwana mdogo alipata nafasi ya fullback, bwana mdogo kutoka Zanzibar, yeye amekuwa kwenye nafasi ile, alipata nafasi ya kuaminiwa, na hii sio kwa bahati mbaya.
Yule katokea
Manqoba alimuona mazoezini kwamba huyu mtoto anaweza kaonyesha kitu, akampa nafasi pale. Abdul Nasir Gamal naye pia akampa nafasi. Unatoka na picha kwamba future ya Young Africa inaweza ikawa ni bora sana kama vijana hawa wataendelea kupata game time na wakazoea mazingira, pressure ikawaondoka, wanacheza mpira mzuri sana. Sina haja kumtafsiri Mwijage, nafikiri waliotazama mpira wametazama.
Casemiro kama jana aliondoka amenyong'onyea sana.
Nafikiri kwa tukio lililotokea sio moment nzuri kwenye wenye timu yao wanakutazama, alafu una delay kufanya coverage mapema ya mpira.
Maki.
Umepewa mpira inabidi mapema u drive. Ndio maana nakwambia mcheza mpira ukiwa na nafasi kwenye kiungo lazima macho yako yawe kama kinyonga. Yaani muda wote utazame mbele, unaangalia kwenye mabega na anakuja kwenye nafasi yangu. Hakufanya hicho kitu. Kwa hiyo ilitokea ile tukio ambalo walikuja kuini mpira na timu akapata bao.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwenye Sport Center. Baadaye hapo utakwenda kutazama mengi zaidi ya kimichezo. Nadhani pia tutakwenda kutazama zaidi matamasha makubwa. Fedha za benki na mchezaji ambaye anataka kumsajili. Naona muona kama Faisal ameshika kamera hivi. Apiga picha na zoom. Kijana anatingisha sana, anatingisha sana wakubwa.
Nafikiri tukiwa tunaambia watu kwamba dili la Feisal Salum si jepesi.
Haliwezekani.